Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Majizo pamoja na Elizabeth Michael Lulu.
Majay. Sawa.
Ya, Majizo bwana ameweza kumpost Elizabeth Michael kama ndo superwoman wake.
Yep. Mwanamke pekee ambaye anamuona katika jicho la tatu.
Unaona katika jicho lake.
Yaani ukimwangalia kwa wewe, ukimwangalia tu kwa kumwangalia tu Elizabeth hivi, hauoni kitu ambacho anakiona Majizo. Yaani wewe ukimwangalia sana warembo tu hawa. Lakini yeye akimwangalia anamuona kabisa mwanamke fulani hivi ambaye ni tofauti na wanawake wengine hapa duniani. Lakini mimi nikimwangalia Elizabeth namuona tu kabla fulani karembo nini kazuri.
Maslay Queen wa mjini hawanaga hata akili hawa.
Sema da. Sasa watoto wa mjini hawa.
Wanawazaga wanaume tu.
Kwa lakini Majizo akimwangalia mdada huyu anamuona nje mbali kabisa
Ameposti bwana hapo picha chafu kweli kweli. Nadhani katika maigizo yake huko.
ya kazi. Mamuvi hayo.
Nakuja kusema kwamba ni mwanamke ambaye uimara wake ni sawa na vyuma.
Okay? Ni mwanamke uimara wake vyuma.
Ni sawa na vyuma.
Yaani mavyuma yale vyuma, yani vyuma sio chuma kile cha ovyo ovyo.
Sio chuma kimoja.
Vyuma yani yale si ya kwenye yale mavyuma yale yanayopitaga treni. Vile vyuma ni imara sana vile, kaona yeye ni ya hivyo kiachanganya mengi sasa yani.
Ni kadogo na kaona kadogo lakini imara sana.
Lakini imara.
Ni mwanamke ambaye uimara wake ni sawa na vyuma. Elizabeth Michael ni mwanamke wa shoka.
Sawa?
Kila atakayeondoa machoni mwake vumbi lolote linalomzuia kuona ukweli atafahamu kwamba Elizabeth Michael amejaa alama za mapambano, subira na kujituma.
Okay. Kwamba ukiondoa kitu fulani vumbi machoni mwako, wakafu kama Elizabeth Michael kwa jicho fulani hivi, baada ya kuondoa uchafu, utagundua mwanamke ni hatari. Ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, mpiganaji, fighter, mshindi. Maneno mazito.
Happy Woman Day, Mama G. Mimi nakukubali sana.
Majizo.
Anasema mimi nakukubali sana.
Nakukubali sana. Aliona kitu. Unajua, wanakuambia oa mwanamke ambaye umeona kitu ndani yake. Niliona kitu ndani yake, nikasema hapa lazima ni invest. Ha? Hapa lazima niwekeze. Hata kama bado ni mtoto anaona kwamba haka toto kako form 3 kako vizuri sana. Acha niwekeze pesa yangu mtoto asome mpaka afike kule mbeleni nimweke ndani. Ana kitu ndani, nika invest pesa pale. Na kweli Mungu amesaidia, nimeishi naye. Kwa hiyo pia Majizo anamuona mbali.